A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tulikuwa katika kipande ambacho kwamba kinasema cha dua wa binuri wajhika alladhi adaa lahu kullu shay, na neno juu ya neno ilikuwa katika wa binuri wajhik, na kwa nuru ya dhati yako. Sasa kabla hatujaendelea, ni kwamba tungeweza kujiuliza maswali kadhaa ambaye kwamba katika hizo maswali tungependa tuje na majibu sisi wenyewe. Nayo ni kwamba swali la kwanza ni kuwa je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni akisema yeye ni nuru, ni sawa na nuru ambayo kwamba sisi tunaijua au la? Haya ni maswali mawili, kwamba je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sawa na nuru ambayo kwamba sisi tunaona au sio sawa na nuru ambayo kwamba sisi tunaona? Tungependa katika kikao hiki haya maswali mawili tuyajibu. Ikiwa tutasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nuru ambayo kwamba inaonekana, ni nuru ambayo kwamba sisi tunajua kama vile mwangaza wa jua na mwangaza wa mwezi na mwangaza wa taa ambayo kwamba sisi tunajua, itakuwa na athari yake. Na ikiwa sisi tutasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio nuru ambayo kwamba sisi tunaijua, basi hiyo nuru ambayo kwamba sisi tunaisema itakuwa ni nuru gani? Nitaweza kuanza na nuru ya kwanza ambayo kwamba je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nuru yake ni sawa na nuru yetu sisi, ni sawa na nuru ambayo kwamba inaonekana ama sio sawa na nuru ambayo kwamba inaonekana? Taban, nuru ambayo kwamba sisi tunajua mwangaza zote ambazo kwamba zinapatikana duniani ni vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba. Mwangaza wa jua, mwangaza wa mwezi na mwangaza aina yote ile ni kitu ambacho kwamba ni cha kutengezwa, ima mwanadamu ametengeza kama vile taa ya kawaida, kama vile tunapata mataa, taa za barabarani, taa zozote zile. Kwa hivyo taa za kutengeza zina maumbile yake, zina aina yake, zina udhaifu wake, zina haja yake. Tukuje katika upande wa udhaifu, mathalan kuna wakati itazima na kuna wakati utawaka. Tukuje katika upande wa udhaifu, kuna wakati itaharibika, kuna wakati itatengezwa. Tukuje katika upande wa udhaifu, kuna wakati itataka ibadilishwe na kuna wakati itataka na itataka. Lakini tukuje upande wa pili, taa zote ambazo kwamba ziko duniani ni taa ambazo kwamba au ni nuru ambayo kwamba ni za kutengezwa. Naam, zinaweza tofautiana mwangaza, zinaweza tofautiana daraja, lakini ni taa za kutengezwa. Sasa ikiwa tutasema kwamba Mwenyezi Mungu akisema kwamba, mfano amesema katika Qur'an, Allahu nuru as-samawati wal ardh, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nuru, ni mwangaza wa mbingu na ardhi. Je, hii mwangaza ni hii mwangaza ambayo kwamba sisi tunaijua, mwangaza wa jua na mwangaza wa mwezi? Taban, jawabu itakuwa ni la, sio mwangaza ambayo kwamba sisi tunaijua. Tutakuja na sababu moja ama sababu kadhaa, alafu inshallah kuna hadithi ndogo tutakuwa nenye kuisoma. Ni kwamba ikiwa tutasema hivyo, inamaanisha tutakuwa tunamfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tutakuwa tunamfananisha Mwenyezi Mungu na mathalan na nuru ya jua, tutakuwa tunamfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mathalan na nuru ya taa za kawaida, wa naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo atapata upande wa udhaifu wake. Ikiwa taa itahitajia kutengezwa pia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa naudhu billahi min dhalik, atahitajia pia kutengezwa. Taa pia zina mahitaji yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataingia pia katika upande wa kuhitajia. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mwenye kuhitajia. Naona katika aya nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allah ala kulli shay'in qadir, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila kitu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anajiita kwamba ni tajiri, na mtu ambaye kwamba ni tajiri hawi ni mwenye kuhitajia, ama yule ambaye kwamba anahitajia hawi ni mwenye kutoa. Ndio anasema Waarabu kwamba faqidu lishay la yuti, yule mtu ambaye kwamba hana, ni mwenye kuhitajia kitu, atakuwa ni mwenye kutoa vipi? Kwa hivyo huo ni upande wa kwanza ambaye kwamba tutasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio sawa na nuru za duniani. Tukuje katika upande wa pili. Ikiwa tutasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi sio kama hizi taa ambazo kwamba sio nuru ambayo kwamba sisi tunaona, sio nuru ambazo kwamba sisi tunaweza hata kuona athari yake. Sasa je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii nuru yake itakuwa ni nuru aina gani? Je, itakuwa ni nuru ambayo kwamba ni sawa na hizi nuru zingine au sio? Au haitakuwa hivyo? Ndio maana maulamai wakasema kwamba an-nur, nuru ambayo kwamba ni taa inagawanyika mara mbili. Kuna nuru ambayo kwamba ni hisi, nuru ambayo kwamba inaweza kuonekana, yudhirikuhu bashar, mwanadamu wowote yule anaweza kuiona na anaweza kuona athari yake, ima kwa upande mzuri au ima kwa upande mbaya. Lakini kuna nuru nyingine inaitwa nurun maanawi. Hii nurun maanawi ni ile nuru ambayo kwamba dhati yake yeye mwenyewe, dhati yake ni mwenye kusaidia vitu vingine kuwepo na vitu vingine kuwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuangalie kwanza kabla tujaendelea, tuangalie katika hadithi inasema nini. Naam, itakuwa ni hadithi ndefu, lakini ili tufikie katika jibu sahihi insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Nur. Mnakumbuka Suratu Nur imeitwa Nur kwa ajili ndani yake kuna aya ambayo kwamba ni ndefu. Mwenyezi Mungu anajielezea, anasema kwamba Allahu nuru samawati wal ardh mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nurin yahdi Allahu linurihi man yasha, mpaka mwisho aya. Hiyo ndo maana ya hii sura kuitwa Suratun Nur. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afwan, katika hadithi inasema nini baada ya hii aya, Allahu nuru samawati wal ardh. Katika tafsiri, katika maelezo imepokewa kutoka kwa tafsiri al-Qummi. Kwa wale ambao kwamba wana tafsiri wanasema kwamba ni Qummi, lakini kuna wengine wanasema vizuri usitie shadda. Wengine wanasema wengine wamezoea kuitaja tafsiri hii kwamba ni tafsiri al-Qummi, lakini ni vizuri useme tafsiru al-Qummi. Kutoka kwa isnadi yake, kutoka kwa Talha ibn Zaid, kutoka kwa Imam Jaafar Sadiq, kutoka kwa baba yake al-Imam al-Kadhim alayhi salam. Katika aya hii anasema Allahu nuru samawati wal ardh. Qal, anasema al-Imam badaa binuri nafsihi, ameanza kwa nuru ya nafsi yake.
Akisema mathalu nuri. Sasa nini mathalu nuri? Ni mathalu huda. Tutakuwa wenye kufanya tawil, si nuru ambayo kwamba sisi tunajua ni huda, yani ni uongozi wake. Sasa qult, huyu mwenye alikuwa anamuuliza Imam akasema, kwa kumuuliza Imam Jaafar alayhi salam, akasema kwamba kuna watu wanasema kwamba mfano wa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani mfano nuru ya Mwenyezi Mungu ni sawa na mfano wa nuru zingine. Akasema Imam, subhanallah, laysa lillahi mathal, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mfano. Qala Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhribu lillahi al-amthal. Hata pia katika aya nyingine nasema laysa kamithlihi shay. Kwa hivyo wakati katika dua tunaposema kwamba wabinuri wajhika, na kwa nuru ya dhati yako, tunafanya tawil ya mambo mengi ambayo kwamba insha Allah taala katika vikao itakavyokuja, na tutakuja na hadithi ya kuonesha kwamba kwa wazi baada ya kubainika kwamba si nuru ya hisi bali ni nuru ya maanawi. Na hii nuru ya maanawi tutakuwa tunamaanisha nini? To Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuweze kufaidika na dua hii Kumail, atujalie sote tuweze kuathirika na athari nzuri ya dua Kumail. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.